Tunayoijua sisi igeuzwe iwe ni wino wa kalamu, kisha kalamu ianze kuandika sifa za Mtume, bahari itamalizika, sifa za Mtume zinaendelea. Leo tuko katika jalsa kama hii, tuwe na imani na yakini katika nyoyo zetu, rehma ya Mwenyezi Mungu huteremka sehemu kama hii. Ikiwa leo tuambiwa inda dhikri salihina tanzilu rahma, sehemu yoyote wakitajwa watu wema, wakitajwa sehemu hiyo, rehma ya Mwenyezi Mungu huteremka. Yeye akitaja sahibu rahma ar-rasul sallallahu alaihi wasallam,
Aswaliwe Mtume Muhammad.
sehemu kama hii Mwenyezi Mungu huteremsha rehma kubwa sana, twapata utulivu mkubwa kwa sababu ya mtume wetu Muhammad. Sheikh Muhammad kusoma wakati tukiingia katika hii hadhara ilikuwa ikisoma atri ya tatu kama sijakosea. Wakati tulipovua tu viatu nikasikia wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya. Sasa mimi hapa nakuachia wewe jalsa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ma manaha min an-ni'am wa dafa'a min as-saqam wa mana'a min an-naqam bimaulidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman katsira. Amma ba'd. Ahbabi wa ahbab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukusanya kwa ajili ya kumkumbuka Bwana Mtume Muhammad. Hii ni neema kubwa ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa leo wewe uko sehemu kama hii kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo kama haya mazuri, mambo kama haya ya kheri, Muislamu huwa hafai kuwa nyuma, hasa ikiwa jambo lile ni la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi leo tumemkusanyikia hapa, ndivyo walivyokuwa masahaba wanapomkusanyikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad ni neema kubwa, na Bwana Mtume Muhammad ndiye mwenye kutuondolea matatizo yetu yote, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo walivyokuwa watu kabla hata Bwana Mtume hajafa. Bwana Mtume hajaletwa katika dunia, kuna watu walipata matatizo, kila wanapokwenda kupigana wanashindwa kwenye vita. Wakasema, jamaa, tukitaka kufaulu tumwendeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutawassal na yeye. Mtume hajaja, lakini walielewa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye njia yetu ya kufaulu. Soma Suratul Baqara aya ya 89. Walamma jaahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Hii ni aya ipo ndani ya Qur'ani. Wa kanu ay alyahudi yastaftihuna ay yastafsiruna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi walipokuwa wakipata matatizo yao wakimwendea Mtume, wakitawassal na Mtume hajaja. Hawa ni Mayahudi, si Waislamu jamani, lakini walijua kwamba walisoma kwenye Taurati na Injili kwamba atakuja mtume mwenye baraka nyingi, mwenye uwezo mwingi, mwenye mahaba mingi, aliyetoka na Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi kama hawa walikuwa wanapigana vita, Kila wanapokwenda kwenye vita wanashindwa. Wakasema, jamaa, tukitaka kufaulu vita vyetu tutawasal na nani? Na Mtume Muhammad. Wakaja na dua hii, Allahumma inna nas'aluka bihaqi Muhammad. Ee Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba kwa haki ya nani? Ya Muhammad. Hajaja Bwana Mtume hajaja, lakini tayari watu washamjua kwamba kinakuja kitu kikubwa, anakuja mtu mkubwa, anakuja mtu ambaye kwamba mambo yetu yote ndiye sababu yetu ya kufutiwa madhambi, ndiyo sababu yetu ya maisha yetu ya kuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, Mayahudi kama hawa, Al-Imam Ibn Jarir Tabari na Al-Imam Al-Qurtubi, soma kitabu kinaitwa Al-Jami'u li Ahkam Al-Quran, mujalladi wa pili, ukurasa wa 215, akifasiri hii aya wakanu min qablu yastaftihuna, asema Mayahudi hawa walikuja na dua hii kwa Mtume, wakatawasal na Mtume, ndio wakafaulu wakashinda. Lakini falamma jaahum kafaru, kwa uhasidi wao Mtume alipokufa, alipokuja walimpiga kwa uhasidi tu, lakini walimtumia kwenye shida. Tusalieni Mtume kwenye matatizo, walimtumia Mtume. Hao ni Mayahudi. Vipi Muislamu kwa mtume wake? Hawa ni Mayahudi, ndugu zangu Waislamu. Vipi Muislamu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio maswahaba walikuwa mambo yao yote, wakipata matatizo yote wanamwendea nani? Mtume Muhammad. Soma Sahihi Bukhari, babu listisqai fi yawm aljumaa au babu listisqai fi khutbati aljumaa, Sahihi Bukhari kwa hadithi nambari 2010. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo kwenye mimbar siku ya Ijumaa wa hutubu siku ya Ijumaa ndani ya msikiti wa Mtume Madina. Msikiti wa Mtume wapi? Madina. Bwana Mtume wa hutubu Madina, mara anaingia sahaba mmoja anakuja msikitini, watu wajazana msikitini, anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, wewe istaskili ummatika, baba lete mtuombee mvua, watoto wanakufa, njaa inatumaliza, ya Rasulullah, tuletee mvua. Sahaba kama huyu anamlilia nani kwenye msikiti siku gani?
Mtume ya Ijumaa
Siku ya Ijumaa. Bwana Mtume pale pale kwenye khutba ya Ijumaa akanyanyua mikono yake, Allahumma asqina, Allahumma asqina. Dua ya Mtume ni hapo kwa hapo, ndugu zangu. Aliponyanyua mikono pale pale mvua ikafanyaje? Ikateremka mvua Madina. Mvua kama ile ilinyesha, watu wakashindwa kwenda majumbani kwa mvua ilipokuwa kubwa. Tumswalie Mtume. Mvua kama ile ilipopiga haikukoma siku moja, ilipiga muda wa wiki mzima, kwa sababu Bwana Mtume alisema Allahumma askina, lete mvua, hakumwekea siku. Tuswalie Mtume.
Allahumma salli
Hakumwekea wakati, lete mvua ya Rabbi. Na Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu kwa mtume wake ni kile akitakacho yumpatia Bwana. Mvua ikanyesha kwa muda ya wiki mzima. Ilipofika wiki ya pili ya Ijumaa, watu wamekwenda msikitini wanaroa maji shekhe. Basi sahaba yule yule kaja tena kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, ya mtume wewe, nyumba za vunjika baba, tumsalie Mtume. Allahumma salli. Mtume baba, tuhurumie, sasa nyumba za vunjika, tutalala wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatabassama Rasulullah, bwana Mtume kacheka kafurahi, kisha akasema Allahumma hawa alaina wala alaina.
Allah.
Mwenyezi Mungu, peleka mvua kwenye majabali mashamba, itoe tao pale pale. Jua likafanyaje? Jua likatoka, kama kwamba Madina haikuwa na mvua. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mvua ikatoka pale Madina kama kwamba mvua kulikuwa hamna mvua, na kumbe mvua imenyesha kwa muda ya wiki mzima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jamaa, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba kama wale wakafurahi sana, wanyama wakapata raha, Ikawa ni yenye kuendelea muda ya wiki nzima mpaka Bwana Mtume kuistopisha yeye, na Mwenyezi Mungu akamkubalia na mvua ikafanyaje? Ikakatika. Huu ndio.